Tunaanza na tofali 4,000. Kwa hiyo tutachangia tofali ngapi?
4,000.
4,000. Nitachangia mifuko 200 ya simenti. Tutachangia mifuko 200 ya simenti.
200 ya simenti.
Naona kwa sababu ni zahanati na tunataka viwango vile vile vya Dr. Samia Suluhu Hassan katika majengo yake. Tunaleta nondo za kusuka 80. Hamjaanza kujenga?
Tunaanza.
Kwa hiyo tuwape muda gani nyinyi wananchi mtaendelea kuisimamia hiyo zahanati yenu ili tuje turudi, pengine tutakuja tuahidi na vitu vingine kwa kuona ule moto wenu wa kutaka kituo hii zahanati ianze kujengwa. Zahanati hii itakuwa ina odi ya kina mama kabisa, unajifungulia hapa unakwenda kupumzika hapa. Tunafanya ili tuweke alama sote. Sawa sawa eh? Mtamkumbuka Makoa popote vyovyote itakavyokuwa. Sawa sawa eh? Hamtamsahau. Sawa sawa eh? Mtamkumbuka Kiberenge popote vyovyote itakavyokuwa. Sawa sawa eh?
Sawa.
Lakini na Chungu mwenyekiti wenu mtaendelea kumkumbuka, si ndio? Mambo mafiga matatu haya.
Ndiyo.
Ehe, tutamkumbuka Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndiye rais wetu na ndiye yeye anakuja na ile sera ya kuhakikisha akina mama na akina baba wa Tanzania hawawezi kupata huduma mbali na pale wanapoishi. Kuna mama yangu hapa alikuwa anasema, yani hapa sasa hivi kijengwa hapa nikichungulia tu dirishani, dokta naumwa, njoo nichukue unipime. Inawezekana. Sawa sawa eh? Inafanya nini?
Inawezekana.
Unapiga tu, unafungua dirisha lako unamuita dokta, naumwa, njoo nipime. Niwashukuru kwanza wananchi wa hapa, mliamua kulihifadhi hili eneo miaka mingi.
Sana.
Msingelihifadhi hili mnadhani ingekuwaje?
Tungehangaika.
Tungeenda kuwajengea kituo cha afya Mlimani.
Mm.
Kwa hiyo mngeendelea kutembea. Sasa tazama hali ilivyo nzuri. Maeneo yote yamezungukwa na nyumba, yote yamezungukwa na nyumba. Kwa hiyo tukikijenga hichi kituo cha afya kina tija kubwa kuliko. Sawa sawa eh? Mtu akilegea kidogo tu kakimbia hospitali kupimwa. Kwa hiyo leo tutawakabidhi tofali 4,000. Tutawakabidhi simenti mifuko 200. Tutawakabidhi nondo.